Pengine hatujaziona timu hizi zikicheza kwenye michezo ya ligi. Hii inaweza kuwa na athari kwa namna moja ama nyingine, pengine kwa Yanga kwanza, tukianza timu moja moja, lakini Ali Luambano, kwako wewe nataka kujua Yanga wanapaswa kuingia kwa namna gani kiufundi kwenye mchezo wa kesho?
Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeshaanza kujipambanua kuwa ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo wao wanachotakiwa kuingia ni kama timu ya kwanza kwenye huo mchezo. Unaingiaje kama timu ya kwanza? Jambo la kwanza ni kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa na offensive minded, kwa maana kwamba unakuwa na wachezaji wengi ambao wana akili, ambao wana akili ya kushambulia. Then mara baada ya hapo lazima kuwe kuna balance kwenye timu, namna gani mtakavyokuwa mnashambulia, lakini pia namna gani ambavyo timu itakavyokuwa inazuia, kwa maana kwamba kama mtaweza kufungwa goli la mapema linaweza kwenda kuharibu mpango kazi wa timu. Kwa hiyo kwa Young Africans wao ambao watakuwa wanaingia kama first team, nadhani wanahitaji kuweza kuwa na uharaka kwenye kuamua matukio yao, namna ambavyo wanakwenda kushambulia, namna ambavyo wanakwenda kuzuia, wanahitaji kuweza kuwa na uharaka kwenye hayo matukio. Hapa tunachozungumza ni kwenye zile transition, kwenye positive transition pamoja na negative transition. Positive transition ni nini? Positive transition ni pale ambapo unaupora mpira kwa mpinzani na unakwenda kushambulia, unahitaji kuwa na haraka zaidi kwenda kumshambulia mpinzani kabla hajarudi kwenye shape ya kujilinda. Lakini pia kwenye negative transition ni pale ambapo timu inakwenda kuzuia, namna gani ambavyo mlikuwa na mpira, mmenyang'anywa mpira, namna gani ambavyo timu inarudi kwa haraka kuja kuzuia. Hivyo ndio vitu muhimu sana kwa timu kama Yanga ambavyo anahitaji kuweza kwenda kuvifanya. Lakini jambo jingine ambalo mwalimu Romain Folz anahitaji kuweza kulifanyia kazi ni kuweza kujua kwamba anakwenda kucheza na nchi ambayo ina asili ya kutengeneza wachezaji wengi sana bora. Unapozungumza Angola ni miongoni mwa mataifa ambayo yameshapata nafasi ya kushiriki kombe la dunia na waishiriki kombe la dunia 2006 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo ni timu ambayo ni nchi ambayo ina nature ya kuzalisha wachezaji wenye vipaji. Lakini pia nilikuwa nafuatilia msimamo wa ligi kuu ya Angola. Wiliete walimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya Petro de Luanda wakiwa na alama 60, wakati Petro de Luanda alikuwa na alama 68.
Ndio.
Lakini pia ni timu ambayo ilifunga mabao 49 kwenye michezo 30 wakiruhusu mabao 23. Tafsiri yake ni nini? Kwa maana kwamba kwenye timu ambayo imecheza michezo 30 mabao 49, kwa maana kwamba ni timu ambayo wana ubora kwenye kufunga mabao, ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao.
Ndio.
Lakini pia kuweza kufungwa mabao, wamefungwa mabao 23, maana yake pia wana ukuta ambao uko 50-50, sio mzuri sana wala sio mbovu sana, lakini rekodi yao wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani ni timu ambayo wana rekodi nzuri kidogo, kwa maana kwamba wamekusanya alama nyingi kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Young Africans lazima wawe na tahadhari kiasi, kwa kuwa ratiba yao hapa katikati haijawa nzuri sana. Wametoka kucheza mchezo wenye intensity kubwa, wamesafiri wanakwenda kucheza na timu ambayo walikuwa hawana mchezo katika siku za hivi karibuni na walikuwa wanajiandaa tu dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo hichi ni kitu kingine ambacho kinaweza kwenda kupelekea ugumu kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni hatari kwenye kikosi cha Wiliete. Miongoni mwa hao wachezaji ni yule Kaporal ambaye alikuja na timu ya taifa ya Angola, ambaye alifunga mabao mawili kwenye michuano ya CHAN, lakini pia ndo alikuwa top scorer kwenye ligi kuu ya Angola akifunga mabao 22.
Ndio. Ndio.
Katika mabao 49 yeye peke yake alifunga mabao 22. Kwa hiyo inaweza kuonyesha ni namna gani ambavyo ni mshambuliaji hatari kwenye kikosi cha Wiliete. Lakini faida nyingine ambayo Wiliete wako nayo, wana mchezaji ambaye ameshaicheza kwenye kikosi cha Young Africans, kwa maana kwamba Skudu Makudubela pia anaifahamu ligi kuu ya soka Tanzania bara, anawafahamu pia baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya Young Africans. Kwa kuwa Yanga tangia ameondoka Skudu ni wachezaji wachache sana ambao wameondoka kwenye hicho kikosi. Asilimia kubwa ni wachezaji ambao Skudu anawafahamu. Faida nyingine ambao Wiliete wako nayo kuelekea kwenye huu mchezo ni mwalimu ambaye wako naye. Wiliete wanafundishwa na Bruno Ferri, kocha wa zamani wa Azam FC, ambaye mchezo wake wa kwanza kucheza na Young Africans aliweza kuwafunga kwa idadi ya mabao 2-1 kama unakumbuka. Kwa ni mwalimu ambaye anaifahamu Young Africans, ni mwalimu ambaye anawafahamu baadhi ya wachezaji wa Young Africans wale ambao ni wachezaji hatari.
Ndio.
Hiyo ni faida ambazo Wiliete wako nazo. Lakini hapa ndipo ambapo Young Africans wanahitaji kuweza kuonyesha ubora wao. Yes, tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye anatufahamu.
Ndio.
Wao Yanga hawaifahamu kwa ukubwa Wiliete, lakini wanahitaji kuweza kusimama kama timu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo ambayo yatakwenda kurahisisha mchezo wa pili, mchezo ambao utakuja kufanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.
Thomas Newton Ali Luambano amezungumza hapo na amemtaja Skudu Makudubela. Naona anaweza kuwa na madhara yoyote iwe nje ama ndani ya uwanja. Skudu Makudubela anaweza kuwa na madhara kwa Yanga.
Of course ni lazima uongozi wa Wiliete wamuulize Skudu anaifahamu vipi Yanga, kwa sababu amehudumu pale akiwa kama mchezaji au mwajiri wa Yanga na anafahamu tamaduni nyingi za Yanga zikiwa zinaenda kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo kuna mawili au matatu ambayo lazima yatafanyika. Hiyo huwa inatokea kwa uongozi au kwa mchezaji. Mfano hata Yanga ilivyokuwa inaenda Kongo ilikuwa inamtafuta mtu kama Ninja na kumuuliza kwamba hawa jamaa wapo vipi,
Yes.
Ndio.
tamaduni zao zipo vipi, kwa sababu wako nao kwenye ligi. Kwa hiyo kwa upande wa Skudu ni lazima ataulizwa, na uzuri kwamba yuko pale kocha Bruno ambaye pia anaifahamu Yanga na ameishi hapa Tanzania, anajua tamaduni zetu. Kingine labda kwa Yanga katika timu kama Wiliete pale amepita yule left back wao Joyce Lomalisa Mutambala alikuwepo pale na ameondoka, yupo katika timu nyingine pale pale ya Angola.
Mutambala.
Wanaweza wakamtumia yule sasa, yani kwamba kama Skudu anaweza akatoa baadhi ya vitu kwa timu yake kwamba bwana Yanga wapo hivi, lakini wao wanaweza wakamtumia pia Lomalisa kwamba bwana Lomalisa hawa jamaa wapo vipi, na akawasaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu
Ndio. Lakini Lomalisa semeondoka.
ameondoka last season na Skudu ameingia this season kwamba ameingia sasa hivi kujiunga na Wiliete.
Kwa hiyo wanaweza wakazungumza naye sasa hivi. Kwa kuna uwezekano Yanga wakawasiliana labda na Lomalisa Mutambala.
Hiyo kwa namna moja ama nyingine inawezekana, na ukiangalia Yanga wana wachezaji pia wa Kikongo, kwa hiyo hata hawa wachezaji wa Kikongo wenyewe wanaweza wakamuuliza Lomalisa kwamba bwana pale mchezaji wao hatari nani, vitu kama hivyo, kuweza kupata dondoo ambazo zitawasaidia.
Ndio switcher
Unajua mchezaji mwenyewe mfano kama left back wa Yanga nani Boka anaweza akamtafuta Lomalisa. Unajua Wakongo wana umoja kwamba bwana hawa jamaa wakoje, au wewe pale ulivyoondoka huyu alokuja ana type gani ya uchezaji, wanasaidiana Wakongo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kufanya mawasiliano lazima yatakuwa yamefanyika, kwa sababu Yanga wana utaratibu huo. Tumeona sehemu nyingi wakienda huwa wanawatafuta wenyeji wao kuweza kuwasaidia kuwapa details za timu ambazo wanaenda kukutana nayo.
Du, sawa. Bana, huyo ni Thomas Ngitu, yeye anagusa namna gani ambavyo pengine kwenye mchezo wa kesho.
Matokeo ya Yanga kupoteza mchezo. Ikitokea Yanga imepoteza mchezo, mimi binafsi nitashangaa, na kitu pekee ambacho kitanifanya nibakie na mshangao ni experience walionayo Yanga ni tofauti na experience ambayo wanayo Wiliete. Licha ya Wiliete kuwa na msimu mzuri msimu uliopita, lakini bado sio timu ambayo inaweza ikawa na kikosi kipana cha kuweza kutisha. Nao pia wana mapungufu yao, na pia ukija kuzingatia hawana experience yoyote ile ya mashindano ya kimataifa. Na pia ukija kuangalia Young Africans wana rekodi nzuri kidogo kwenye mashindano ya kimataifa kwenye siku za karibuni, tofauti na walivyo Wiliete. Kwa hiyo matokeo ambayo itatokea labda Yanga akapoteza mchezo, nadhani ndio atakuwa matokeo pekee ambayo yanaweza yakanishangaza, kwa sababu unaenda kukutana na timu ambayo haina experience, wana mwalimu mpya, wewe una wachezaji wengi ambao wamekaa kwa muda mrefu, lakini pia maeneo ambayo Young Africans wana ubora wa hali ya juu ndio maeneo ambayo Wiliete pia wana mapungufu ya hali ya juu kwenye flanks zote mbili. Msimu uliopita Ali ameanalyze hapo, ameruhusu magoli 23. Katika magoli 23 aliyoruhusu kuna magoli 15 yametokea pembeni. So just imagine magoli 23 unaruhusu magoli 15 kutokea pembeni, na tunafahamu ubora wa Young Africans kwenye miaka ya karibuni na miaka mingi sana umekuwa ukipatikana kwenye maeneo ya wide, maeneo ambayo unampata mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, maeneo ambayo unampata mtu kama Chadrack Isakaboka, Zimbwe Junior, Israel Mwenda, eneo ambalo Pacome Peodoh Zouzoua anaoperate kwenye maeneo hayo. Ni maeneo ambayo hata Celestin Ecua na yeye mwenyewe anaweza kucheza vizuri kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ni mchezo ambao binafsi nauona utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na Wiliete hapo katika ardhi ya nyumbani, lakini pia Young Africans hii sio mara ya kwanza wao kufika Angola. Walishawahi kufika katika ardhi ya Angola na walishawahi kutoa mechi nzuri sana katika ardhi ya Angola kipindi wana wakina Nadir Haroub Cannavaro. Lakini pia mimi naamini kwamba Yanga kwa jinsi ambavyo wamejidhatiti na jinsi ambavyo fanya sajili za wachezaji wengi walio bora, wanaweza kwenda kutoa mechi nzuri na wanaweza kwenda kupata matokeo kwenye uwanja wowote ule.
Ndio.
Cha msingi tu ni kujua nyakati gani ambazo unaenda kumshambulia mpinzani wako, kwa sababu hujawahi kucheza na Wiliete, hujui wana kasi kiasi gani, hujui kama unaweza kupishana nao. Lazima ukubali kuwapa dakika 15 za kwanza ili mradi uweze kumwangalia mpinzani wako. Je, huyu ni mpinzani ambaye naweza kumshambulia moja kwa moja nikapishana naye tukakutana kwenye end to end attack, ama huyu ni mpinzani ambaye nitampa mpira ashambulie ili mradi nije kumsurprise kwenye counter attacking, kwa sababu Young Africans wana wachezaji ambao wana speed kubwa sana, wakina Prince Mpumelelo Dube, wakina Clement Mzize, wanaweza kufanya hivyo vitu vikawa vyepesi. Lakini pia kitu kingine ambacho nakiona, mwalimu wa Yanga Mwalimu wa Yanga Romain Folz, unajua ndo for the first time anaenda kuwa mwalimu mkuu kwenye mashindano ya kimataifa. Naye pia experience hana ujue ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho anatakiwa kuonyesha wana Young Africans. Unajua kuna vitu watu hawataki kuviongea tu kwa sababu labda timu inaokota matokeo.
Ndio.
Inaokota matokeo kutokana na ina wachezaji wengi wenye quality. Kwenye michezo mitatu ambayo nimefanikiwa kuiona Yanga msimu huu, sijapata kuiona krimu ya Yanga ambayo ilikuwa inacheza vizuri siku za nyuma ujue. Yanga ya Hamdi Miloud yenyewe haikuwa inacheza kwenye rhythm hii.
Kwa kwenye michezo ambayo umewaona Yanga hawajacheza vizuri,
Hawajacheza kwenye ule ubora wao ambao tunaofahamu kama hawa ndio Young Africans ambao wanaweza kukupa mechi nzuri na wakapata matokeo kwa ushawishi mkubwa sana.
na tafsiri yake hata mbinu za mwalimu bado hazijaonekana.
Hicho ni kitu ambacho kipo kiuhalisia. Kitu ambacho anakihitaji kukifanya Romain Folz ni kucheza direct football. Direct football inategemea unakutana na mpinzani wa aina gani. Unajua ukienda kucheza direct football kipindi unakutana na mpinzani ambaye huwezi kupishana naye, atakuadhibu kwa sababu kila mpira ambao wataupata masenta baki wako watahitaji kupiga forward pass, watahitaji kupiga forward pass.
Ndio.
Ukipiga forward pass kama utaupoteza kwa haraka ndipo ambapo wewe utakuwa unashambuliwa kwa haraka. Kwa hiyo mimi nadhani ni mchezo ambao umekaa sana kimtego, lakini Young Africans wanapaswa kuwa makini. Gharama walizozitumia wao kwenye usajili msimu huu hazifanani kabisa na gharama ambazo wamezitumia Wiliete kwenye usajili wao. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ubora walionao Young Africans wa wachezaji wao unaweza kwenda kuamua mchezo huu uishe vipi katika ardhi ya Angola.
Sawa, muda wa kwenda kutoa pesa. Mara baada ya hapo tukamguse mnyama mkali Simba anasemaje kuelekea katika mchezo wake wa siku ya Jumamosi na mambo yamekaa vipi katika upande wake. Tayari muda ni huu hapa, kama unatumia